Na watumishi sita wenye mimi najua, wengine ni wakubwa sana Kenya hii. Nataka nikwambie, kama walitumwa kuhubiri na wakaharibu Injili, leo hii sisi tutasimama tuhubiri Injili ya kweli. Kama walitumwa na Mungu na wakaharibu kazi ya Mungu, Bwana anaenda kusimamisha watu wake. Nikaona wakichanganywa kwa matope, na katikati ile matope sasa ilikuwa imefika kwa uso wangu, kwa macho. Nilipoangalia vizuri, nikaangalia katikati ya mto na matope haya na hawa watumishi kuna pengo, na kwa ile pengo kulikuwa na msukumo mkubwa. Kwa YouTube nimesema there was that vibrating sound, ilikuwa inapuliza kubwa sana, na ilikuwa inasukuma hawa watu na matope, na penye walipelekwa ninajua, chenye walifanyiwa niliona. Na walipotupwa hivyo, maji yakaendelea kupita. Nikaangalia nikapata kumbe ni mto. Nikaangalia nikapata kumbe ni mto. Na aliyenichukua akaniambia huu mto umepewa. Nilishangaa. Niliporudi kwa fahamu zangu, nikaingia kwa Bible survey, nikapata kumbe huo mto upo, kumbe huo mto upo, kumbe huo mto upo. Nilipoangalia Biblia nikashangaa, huo mto uko kwa kitabu cha mwisho cha Biblia, sura ya mwisho. Nilishangaa kuna huo mto kwa kitabu cha mwisho cha Biblia yako, kitabu cha mwisho sana kwa Biblia yako, sura ya mwisho. Nikashangaa kwa nini Mungu ameanza kunizungumzia mambo ya mwisho ya Biblia. Kwa nini mimi niliye mdogo sana, mbona Mungu amenenea mafunuo haya ya mwisho? Niliposoma kitabu cha Ufunuo 22:1 kuendelea, nikapata huo mto upo. Nikasoma kuelekea huo mto, nikasikia ni sauti ya ndugu yangu Yohana akisema kwamba nikaona mto mweupe kama bilauri ukitoka kwa kiti cha enzi cha mwanakondoo ukitiririka, na kando ya mto huu umepandwa miti 12 izao matunda yake kwa wakati wake, na matawi yake ni ya uponyaji. Nikakuja kuelewa kumbe Mungu amenituma kuponya kanisa. Sijakuletea injili ya kubarikiwa, sijakuletea ujumbe wa kupata kazi, lakini kama kazi ndio ugonjwa wako tena utaipata. Kama pesa ndio ugonjwa wako tena utaipata. Maana Mungu amenituma kuhusu kuponya kanisa. Nilipoingia sasa kwa maombi baada ya maono yale ya mwezi wa 4, na sasa unabii ukakuja. Unabii ukasemaje? Kwamba popote utakapoenda kutakuwa na uponyaji wa Mungu aliye hai. Sasa nakutayarisha mgonjwa uliye mahali hapa, unapona leo. Labda kama Mungu ni muongo, lakini leo lazima upone. Wewe mwenye umewekwa chini ya vitisho, umeambiwa kwamba umebaki na siku chache kuishi, utaishi. Wewe mwenye umeambiwa kwamba kuna kitu kimekulemea, kuna kitu lazima upasuliwe kitolewe, hakitatolewa. Bwana anafanya close surgery leo. Bwana anaponya mtu leo. Ikiwa huo ndio ujumbe alinituma nao kwa makanisa, mimi singeenda Amerika, mimi singeenda Zimbabwe. I was invited in Zimbabwe. Wa Zimbabwe wamekuja Kenya wakitaka, nikawekea mikono. Hawakukuja niwaambie vile Biblia ni tamu, walikuja kwa sababu uponyaji upo. Haleluya! Na surely lazima tutapona. Kwa nini tupone? Sasa unabii ukaniambia hivi, Yesu ni bwana harusi. Ni kweli? Anakuja kuoa kanisa. Ni kweli? Harusi hurembeshwa, bibi harusi hutengenezwa, sura yake inasuguliwa, mavazi yake ni masafi. Na sasa wewe kama bibi harusi bado uko na vidonda, bado unatoka damu, bado uko na uvimbe kwa tumbo, bado uko na ulcers, bado unakohoa kohoa. Sasa siku ambayo Yesu atakuja kuchukua kanisa, aliniambia ni aibu, atakuwa anaaibika akiona unatoka damu, anaaibika. Lazima bibi harusi atibiwe, apone, Aingie kwa harusi akiwa na afya, asherekee akiwa na afya. Wewe mwenye umeokoka leo hii, bibi harusi wa Yesu Kristo, lazima Yesu akushughulikie upone atakapokuwa na kunyakua ukiwa na furaha. Hautaenda na huzuni, hauchukuliwi na Yesu ukiwa bado unalia, unasema sikujua kwa nini nilizaliwa, afadhali nikunywe sumu. Hiyo ni kumwaibisha Yesu. Leo lazima tupone. Atakapokuja kutuchukua tuko na shangwe, tutamwambia Bwana umetupanua, Bwana umetufanyia mambo makubwa. Me, I don't wonder. Niko miaka ndogo sana, nikikwambia miaka yangu utashangaa. Sawa sawa. Mimi sasa niko 28. Niko ngapi? Niko ngapi? Ni muujiza gani sijaona? Hata kufufuka, kuna mtu alifufuka. Mtoto anaitwa Lucy. Alikufa siku mbili, hapumui. Na nikamwambia niko mbali, wacha niongee kwa simu. Na pumzi ikamrudia, fahamu ikakosa kurudi. Nilipomfikia fahamu ikarudi. Yesu ni mwaminifu. Bunyore watu wameona mambo ya ajabu. Kwa hii miaka midogo ni nini sijaona? Shamba yenye babangu alishindwa kununua, nimenunua mashamba mawili. Nyumba yenye babangu hakuwaijenga, hata ndugu zake hawakuwaijenga, mimi nimejenga. Kama ni vitu tamu pasta, nimekula vitu tamu. Kama ni kutembea, nimetembea. Kama ni kuabiri ndege, nimeabiri. Jamani, hata natamani, hata saa hii nikilala usingizi, ninalala kama nasema nimeishi. Kuna watu wako na miaka 70 hawajaona wema wa dunia, hawajaona maisha, bado wananung'unika, bado wanapigania kwa kashamba kadogo. Ona furaha zenye niko nazo. Furaha zenye niko nazo. Nimeanza kushughulikia hata watoto na wapanga mapema, hata before 40 years. Oh, na sitamani kukufa kwa sababu maisha ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe bado uko na wasiwasi, unasema nyumba yangu itaniangukia, hii mvua imekuja itaangusha nyumba. Umechukua makaratasi umeweka kwa nyumba, majuala, manailon, kitanda hata huna, umeweka kuni, unalalia kuni, mattress hauna, bado unalalia nyasi. Sasa kilio chenye unalia unasema na fulani ameniacha, mtoto wangu amepotelea Nairobi, hata fulani anikumbuki. Na wewe umesema umeokoka. Leo lazima uponywe, watoto waponywe, ndio tukue na furaha. Tukienda nyumbani tusikuwe na ile wasiwasi, hata sasa mtoto wangu ako wapi? Ile magonjwa itampata, ile mapepo inakujanga saa 6 usiku. Sasa saa hii ulali, mafuta iko kwa taa, taa inawaka usiku mzima, kwa sababu unajua kuna shida fulani. Lazima tuponywe na Mungu ili tumfurahie na tumuite Bwana wetu. Bwana harusi anashughulikia bibi harusi. Bwana harusi anamponya bibi harusi. Bwana harusi anarembesha bibi harusi. Bwana harusi anasimamia bibi harusi ili kumwandaa sawasawa, isikuwe aibu mbele ya wageni wake. Bwana harusi anaalika hata wageni. Naandikia barua. Nimewatangazia niko na harusi Disemba. Nimeita wageni kutoka ng'ambo. Nimewaita. My cards are done by this weekend, I hope so. Yeah, wameleta leo. Nitawatumanishia. Sitaruhusu bibi yangu akuwe aibu mbele ya wageni wangu. Hata kama itafika 23 alafu aniambie mimi ni mgonjwa, nitatangaza nasema I suspend this wedding mpaka apone. Bwana asifiwe. That's what Christ is doing. Sasa tumekuwa kicheko, watu wanatucheka, wanasema huyu anasema anaomba, naangalia watoto wake walipotelea nje. Huyu anasema ameomba, anaenda kanisani na hata hajui penye ataanzia. Huyu ako hivi. Hizo aibu zote Yesu anataka kuziondoa. Nimenena kwa moyo mkunjufu na upendo. Sitaki kuwaficha chenye kiko ndani mwangu. Sikutumwa kuwaletea elimu nyingine, nimetumwa kuwaletea uponyaji wa Mungu aliye hai, na itajulikana kwamba yeye ni Jehova Rafa. Na siku hiyo nikafanya ibada kubwa Bunyore, nikasema ninajenga madhabahu Jehova Rafa.
Nikajenga madhabahu kwa jina Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu, na Mungu ni mponyaji wako. We mwenye daktari amekuandikia kwenda operation, utabadilishiwa hadithi, utaenda unaambiwa kwamba hatuoni. We mwenye umewekwa chini ya kitu fulani, we mwenye umewekwa chini ya vitisho fulani, vitisho vinaondoka, hatari ya mauti inaondoka, hatari ya maisha inaondoka. We mwenye umewindwa siku nyingi, mawindo yanaondolewa. Uponywe na Yesu aliyenileta, uponywe na Yesu aliyeniuluku, uponywe na Yesu aliyeniokota, akanionyesha mambo ambayo nimekunenea. Mimi nasema mambo haya ninayaamini, ni kweli na ni amina kwangu mimi. Bwana asifiwe. Nimekuwa pastor muda mrefu, lakini leo hii mimi si pastor, mimi ni mtume. Maana chini yangu nina wachungaji. Kanisani kwangu niko na wachungaji 6, wengine ni reverends wa PAG, wakaacha PAG wakasema tunaenda kuwa chini ya apostle. Nikasema sasa kama mapasta mareverend wanakuja, sasa mimi niendelee kuitwa pastor? Nikaambia Mungu badilisha jina, akanipea Apostle Cedric Otenyo, Apostle Zedi. Leo hii nimekuja kwa nguvu za Mungu aliye hai. Nina maono mengi, lakini hayo ndiyo yamenileta. Leo nataka nishiriki naye katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Now this is to everybody. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Mungu ni mwaminifu. Matendo ya Mitume, Acts chapter 16 verse 16. Ninakumbuka hadithi za Omongi na ako hapa kweli? Ako hapa. Nakupenda mama. Nakumbuka hadithi zako tamu. Ikiwa bado umeshikilia huduma, wewe unaweza fikiria ni sikujui na kujua. Tunakutangaza kila mahali. Fanikiwa katika wokovu wako. Fanikiwa kwa maisha yako. Shida zako zote ziishe. Amen. Acts chapter 16 verse 16 onwards. Once they were, nitasoma Kiingereza NIV. Once when we were going to the place of prayer, we were met by a slave girl who had a spirit by which she predicted the future. She earned a great deal of money for her owners by fortune telling. This girl followed Paul and the rest of us, shouting, "These are the servants of the Most High God who are telling you the way to be saved." She kept this up for many days. Finally, Paul became so troubled that he turned round and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her." At that moment, the spirit left her. 19. When the owners of the slave girl realized that their hope of making money was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to face the authorities. They brought them before the magistrates and said, "These men are Jews and are throwing our city into an uproar by advocating customs unlawful for us Romans to accept or practice." The crowd joined in the attack against Paul and Silas, and the magistrate ordered them to be stripped and beaten. After they had been severely flogged, they were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. Upon receiving such orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a violent earthquake that the foundations of the prisons were shaken. At once, all the prison doors flew open, and everybody's chains came loose. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open He drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself. We are all here." Nina ujumbe kwa ajili ya mtu siku ya leo. Mambo ambayo mmekuwa mkifanya kanisa takatifu la PRC, mambo yote ambayo mmekuwa mkifanya ni mambo mema. Ninajua mko katika mikesha, mnakesha kila wakati. Ninajua mnaenda katika kuabudu. Nimeona maombi yenu yakanipendeza. Mlipokuwa mnaomba kabla ujumbe huu, nikaambia Bwana, sasa moyo wangu umefurahi. Na ikiwa moyo wangu umefurahi, hivyo basi waponye hata kabla nisimame. Waponye. Nilisema hivyo nikiwa hapa. Mambo yote ambayo mmekuwa mkishughulika nayo, mikesha, kufunga, hayo mambo ni mema. Hayo mambo yanajenga imani. Na hayo mambo ambayo mmekuwa mkifanya yametisha wenyeji wa kijiji hiki. Ninaongea nikisema I'm completing the message na I'm preaching now. Wakati unaendelea na wokovu, I hope my daughters in Saudi Arabia are getting me. I'm also addressing them. Nawaambia kwamba in Saudi Arabia they are attacked because of Christianity. Wanapigwa vita sababu ya Ukristo. Sasa mambo yote ambayo unafanya ukiomba inauma watu ambao ni wa kienyeji. Inauma watu ambao bado wanainamia uleiboni. Inauma watu ambao bado wako na njia mbili tatu. Inauma watu ambao bado wanakumbatia dini. Wanaambiwa leo tu na ukuje kanisani. Wanaambiwa fanyeni tu mambo ya uchafu na mkuje. Lakini ninyi watu ambao mko kanisani hapa, ninaongea wakisikia, maana ninawaona wamewachukia muda mrefu na wamejua kwamba mna ukweli, na sasa wamewapitishia kwa shida. Kwa nini mpitie shida? Kwa sababu mnaposimama miungu yao inachomeka, nyoka zao zinakufa, mambo yao yanaisha. Hawawezi wapenda, hawawezi wafurahia, wanawachukia, wanawaambia kwamba we shall kill you by 5 days, tutawaua, hatutawaacha mkue hapa, tutawafukuza. You know, for you maybe you've gotten it easy. Me, I was taken even to Dio. And they said this man is preaching bad preaching unto us. Anamaliza watu wetu makanisani. Na ndio Mungu akaingia ndani mwake. Ndio akasema, is that all? Si muende mhubiri kama yeye watu wenu warudi. Wakakuwa wameshindwa na kesi, mimi nikaambiwa enda uhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie wameuma muda mrefu. Ninaongea hivi nitarudi Bunyore. Na yeyote mwenye atawapiga vita Mungu atampiga na atakuwa hai. Kwa sababu lazima tuabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi inaniuma wakati naona mnateswa, kanisa linahangaishwa, linaongewa vibaya, na hamjaiba kitu cha mtu, hamjaroga mtu, hamjaua mtu. Nyinyi mnaingia kanisani kuomba, lakini watu wanatishwa, watu wanachomwa chomwa, watu wanatishwa tishwa, watu wanawatembelea, watu wanawafanya vibaya. Paulo na Sila walipitia hayo mnayopitia, na leo nataka niwape siri kwa jina la Yesu. Mwambie miroho yao ikufe kuanzia leo, uchawi yao ikufe kuanzia leo, mamlaka yao yaishe kuanzia leo, kazi zao ziishe kuanzia leo, pesa zao za ujinga ziishe kuanzia leo, mambo ambayo wanajivunia yaishe kuanzia leo, magorofa ambayo wamejenga wanajiinulia ianguke kuanzia leo, masomo ambayo wamejiinulia yaishe kuanzia leo, kwa sababu hiyo ndio inawapea kiburi kuwapiga vita. Ishe kuanzia leo, ishe kuanzia leo, ishe kuanzia leo. Huyo mtu mwenye anakutembelea anakufanya hivyo kwa sababu anaona kuna vitu kukushinda, anafanya hivyo kwa sababu anajua kuna miliki kukushinda. Na Bwana aliyeniumba ndio mwenye fedha na dhahabu, yeye ndiye mwenye kila aina ya vyeo. Kama kuna kitu chochote mtu amejitukuzia kukudhulumu, kama kuna kitu chochote mtu ametumikia kukutusi, kama kuna kitu chochote mtu ametumikia kukuhangaisha, ninakiangusha kwa uwezo uliopewa.